Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Kama nilivyokuwa kijana hivi ambapo nakosea, na hiyo kwanza pia mmetutangulia katika majambo haya. Sisi ni wahadhiri chipukizi. Kwa bwana ile Firdaus linafaa basi tuambizane ile anafanya Firdaus pia. Mimi sina cha kuwalipa. Ni faraja kubwa sana uliponiambia unakuja na ndugu zangu, basi hakuna mtu asiyemfahamu Masawe. Na ndugu zangu wengine juhudi zenu ni kubwa sana. Hata picha tukionekana hivi bwana kijana kweli hawa watu wamekuja hapa, basi hamna ubabaishaji. Jambo kubwa sana wallahi. Allah awalipe kila la kheri mzee wangu yule. Mimi sijaanza masala ya dua, pita pale kwa naona video ibara huko Unyamwezini, video za kisha kama hapa kwa jambo kubwa na ni jambo mwanzo kabisa.
Mashallah. Mashallah. Konje katika watu wa mwanzo kabisa.
Mimi nimeanza kumjua Masawe, sijaingia Dar es Salaam, niko Kampala Uganda, nimesoma pale Zikrat.
Nisikie.
Inshallah tufanze dua, tufanye falaki tatu ili Allah atutanzie safari. Bismillah, a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. A'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammad tibul qulub dawahiya la usalika ya rabbal alamin. Allahumma nas'aluka rizqan halalan wa halalan tayyiba. Allahumma a'udhu bika min al-bala wal hasad wal husdaka ya rabbal alamin. Ya sa'ada sadatika ya Allah bijaika rasulika ya rabbal alamin. Nad'uka ya Rahman ya Rahim bi asma'ika al-husna ya rabbi sallimna min al-bala. Allahumma barik lana khaira fi hadha ash-shahr Rajab wa barik lana fi Sha'ban wa barik lana fi Ramadan. Allahumma barik lana fi hadha ash-shahr Rajab وباركنا في شعبان وباركنا في رمضان. رب بركة هذا اليوم بركة هذا الساجد ساجد بركة يا رب العالمين بفضله. سبحان مولانا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shukrani sana bwana.
بس kama sana. Basi sema basi jambo moja tufunge baba, ngoja afunge sema
Tumefurahi kwa karimu mzuri. Alhamdulillah, mimi naitwa Saimu Gwao. Nashukuru leo nimekuja kwenye kituo cha Sharifu Firdausi Kongowe hapa, nikitokea maeneo ya Konzole, hivyo tumekuja kusalimiana naye. Niko na wenzangu hapa, atajitambulisha Bwana Bedi.
Sisi shantaja
Basi.
kwa majina, naitwa Abedi Ramadhani. Tumekuja kwa shekhe, tulikuwa na safari zetu, kwa tukaona tuje kumsalimia kidogo kwenye kituo chake hapa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama mlivyosikia toka mwanzo, naitwa Abdullahi Masawe almaarufu Mchaga, leo cha biashara kwa ajili ya Allah. Na leo kama alivyosema ndugu yangu Abedi kwamba tumepita kutoka katika mambo yetu ya taasisi yetu huko, lakini ndugu yetu Saim Gwao akasema bana tupitie kwa Sharif Firdaus. Nikamwambia mashallah, na mimi naonaga tangazo lake pale, sijawahi kupita. Kwa hiyo tumepita hapa leo, tumeona eneo zuri mashallah, ofisi nzuri mashallah, na anafanya dua. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwanza azikubali dua zake, kwa sababu Mungu anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wanazuoni wanasema an ibadati ay an duai, wale wanaofanya kibri katika ibada zangu kwa maana ya dua, basi wataingizwa motoni ile ya kuwa wanyonge wadhalilifu. Kwa hiyo dua ni mlango ambao uko wazi, mlango ambao kila mmoja anatakiwa aufanye, kila mmoja muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao wanahisi kwamba wana mambo mazuri, wanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo mazuri, basi nao unaweza kuwatanguliza mbele kukuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imethibiti Umar ibn al-Khattab alihusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akija bwana mmoja na mbaranga, basi mwambie akuombee dua. Yule bwana akatafutwa wakati wa Saidina Abubakar, hakuonekana, hakufika, lakini Uwais wakati wa Saidina Umar akafika. Kisha Umar akauliza lile kundi, Katika nyinyi mnaye Awes? Wakasema naam, huyu ndio Awes. Akamwambia niombee dua. Sasa angalia fadhila ya Saidina Umar radhiallahu anhu, na kama mnavyomfahamu Saidina Umar, lakini aliyeombewa dua na mtu wa kawaida, tunaweza kusema mtu wa kawaida. Kwa hiyo dua ni jambo ambalo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya jambo kuwa mustajaba. Nimefurahi kufika hapa, lakini pia niko na ndugu yangu, rafiki yangu Mnuba naye hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hamisi Maulidi, nimefurahi kuja kwenye taasisi ya Firdaus. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Abdallah Muhammad Said. Nimefurahi kumtembelea al-akhi ofisini kwake hapa. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe nguvu katika hili ambalo nalifanya, jambo kubwa kabisa la kuombea jamii. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Juma Muhammad, nipiga picha wa Adlink TV. Nimekuja kumtembelea Shehe hapa na kumjulia hali, kumtakia heri katika kazi zake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdallah Matotola, natokea Mahasin TV. Tumekuja kumtembelea Sheikh hapa kupata baraka zake kidogo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Omar Bakari Almas kutokea Oba TV. Alhamdulillah, leo tumepata furaha ya kufika kwa ndugu yetu hapa katika harakati zetu za dawa. Tumepita kwa ndugu yetu, naye ana kituo chake cha dawa na dua. Kwa hiyo ametukaribisha nyumbani kwake, tumefurahi kupaona kwa sababu sisi ni watu wa dawa na yeye ni mtu wa dawa. Alhamdulillah, tumefurahi sana inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ridhwani Sharif kutoka Riyadh TV Online ZNZ kutokea Zanzibar kule, na alhamdulillah mimi nimefurahi na tumefarijika kwa kweli kwa leo kufika kwa Sheikh Sharif Firdaus bila shaka, na alhamdulillah tukapata kuombewa dua kutoka kwake biidhnillah. Allah ajalie kuwa mustajab, na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na amfanyie pesi katika majambo yake inshallah.
Moja nimesahau. Naam,
Sawa, pia muhimu sana.
moja ni kutoa nasaha kidogo kwa Firdaus, manake kwa umri ni mdogo wetu, na mimi naye tunajuana zaidi ya miaka 10 nyuma huko, wakati yuko mdogo kabisa. Na lakini sifa moja ambayo nimeambiwa nayo nimeiona hapa ya ukarimu. Mashaallah, Mungu amzidishie ukarimu. Lakini nasaha kubwa ni kwamba masala ya dua ni masala ambayo yanahitaji usafi, tahara ya badani na tahara ya qalbi, tahara ya mavazi na kusudia tahara ya mwili, tahara ya moyo, yani vitu vyote hivi usafishike, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ma'al muttaqin, Mungu yuko pamoja na kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawapenda wacha Mungu. Sasa ukiwa unajihusisha na masala haya ya dua, manake uwe umeingia katika mfumo wa ucha Mungu. Sasa yawezekana kabisa, mashallah, ndugu yetu mdogo wetu Firdaus na kituo chake ni yuko vizuri, ila uwe vizuri na kuhusia tena, lakini pia wale watu ambao unaona sio watu wanaweza kaja kukuchafulia jambo lako, basi kidogo uweze kuepukana nao, kwa sababu ukiwa unafungamana nao inaweza kaja ikakuchafulia jambo lako. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuwa usafi wa moyo, usafi wa mwili, usafi wa nguo. Usafi wa mwili, tuseme usafi wa mwili maana tunakusudia usafi wa wewe mwenyewe mpaka nguo zako, lakini usafi wa moyo uwe usafi wa moyo. Alafu lingine katika masala haya, kwa sababu tiba ni tajruba. Masala haya jambo lingine kubwa ni kwamba usimdharau mtu, asije akawa anakuja tajiri ukampa kipaumbele, maskini ukamdharau. La, ukifanya hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakudondosha huko uliko, atakurudisha chini. Nimewahi kushuhudia, sitaki kusema wapi, amekuja tajiri, kisha kuna watu ambao wana hali za chini, lakini akaambiwa, watu wakaingia, bana fulani yuko hapo nje. Na huyu mtu akitajwa hata nyote hapa mtashtuka, fulani yuko nje. Akaambia mwacheni akae aunge foleni. Umeona ucha Mungu? Akae aunge foleni.
Kuna watu wamewakuta.
Toka saa moja.
Kwa hiyo mwache akae aunge foleni. Hii ndio itakupandisha heshima, kwa sababu huwezi kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuleta mtihani wa majaribio. Ukiangalia katika Riyadhu Salihin kuna mtihani watu wamepewa, amekuja malaika Jibril kwa sura ya kibinadamu. Kwa hiyo unaweza ukapewa mtihani wa hali mbalimbali. Sasa bwana fulani yuko hapo tajiri, mwambie hey, apite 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 apite, piga perfume bwana, kunukie vizuri. Lakini maskini akija wewe hahe, huwezi kujua kumbe yule ana makarama, ana sharafu inda Allah kuliko wewe mwenyewe unaomba dua. Sisi tunaelewana vizuri. Wako watu Nabii Musa aliambiwa akasome kwa nani? Kwa Khidr. Jambo ambalo mtu hawezi yani kulitasawuri katika akili yako. Kwa hiyo jambo kubwa sana ni kuhusia ucha Mungu. La pili ni kuhusia usimdharau anayekuja. Yaani kama mtu akaja mkongwe, bibi kizee, kadha kadha kadha, mpe kipaumbele. Usimwangalie mtu kavaa tai, kavaa suti, kavaa kanzu nzuri, ananukia vizuri ndio kampa kipaumbele kwa sababu ana hela. La, hapana, chukua watu wote ni sawa amama Allah, mbora wao ni mcha Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri. Wallahi, nasaha zilizotanguliwa kusemwa na mashekhe, kaka zangu, ndugu zangu, baba zangu, walezi, watangulizi katika dawa, wallahi naona nikisema hivi nilivyo ninatetemeka, natafuta pahala pa kusema ili nami nionekane nikisema, lakini nahisi kwamba nikisema kama Alhabibi Masawe aliposema, mimi nahisi kwamba nitakuwa na haribu na ninapoteza muda. Mimi nipende kusema kwamba nasaha hizi nimezichukua na wallahi haya nitayachukua na nitazidi kuyafanyia kazi, na mimi biidhnillah tabarak wa taala, Allah aniwafikishe, nitaishi katika zile nasaha ambazo nimepewa. Ni nasaha muhimu na ahamu sana. Wanasema mtu aliyekuzidi basi kakuzidi pia kuyaona mengi. Kwa hiyo wameona vituo vingi vya dua, wameona mashekhe mbalimbali, wamewaona masharifu mbalimbali wakitoa dua, wakifanya tiba kama hizi, ndio maana wakachukua fursa kuweza kunasihi. Na hii si mara ya kwanza Masawe, kama alivyosema ndugu yangu, sio mara ya kwanza amekuwa ni mwenye kunipa nasaha hata katika simu. Kaka yangu hapa Sahimu wao, Allahu Akbar, ni mtu wa kwanza kabisa hunisisitiza kwanza vijana ninaokuwa nao katika mihadhara, katika dua za uyani hapa, basi nihakikishe wanatekeleza ibada ya swala. Na kweli wala alhamdulillah, vijana wangu wote wanaswali. Ikifika time ya swala, basi huacha kila kitu chetu tunaswali. Na saha hizo nilipewa na kaka yangu Sahimu wao, sababu ilikuwa inatufikia tunaendelea na dua time ya swala. Hilo kweli ilikuwa ni kosa, na aliponipa nasaha hizo tulikuwa tunaswali baada ya dua, na aya ni nyingi sana ambazo zinasema swala iswaliwe on time. Basi inshallah, na sisi ni wanadamu tumeomba kughafirika. Basi kaka yangu Alhaji Sahim Gwao hapa, wallahi ni katika watu ambao wamenipa nasaha hizo. Mimi niombeni tu kwa Allah wajalieni kila la kheri na wafungulieni, na ndugu zangu pia hapo kutoka kwa Sheikh Nurdin Kishki pia nami nikuombe tu mnifikishie salamu hizi kwa Sheikh Nurdin Kishki kwamba wana Firdaus Dua Center tuko pamoja na yeye na tumetia nia ya dhati kwamba mwaka huu 2024 kwamba utakuwa ni mwaka maalumu wa mashindano haya wana Firdausi tutayabeba kama yetu. Niko na wana Firdausi wengi sana, na inshallah tutakuja kumuunga company kwa sababu watu wa Qur'ani ni watu wa Allah. Kwa Sheikh Nurdin Kishki hizi salamu zimfikie kwamba Firdaus Dua Center sote tuko pamoja naye yeye, juhudi zake kubwa sana anazozifanya wallahi hazisemeki, na ni shekhe wa kuigwa. Tumeona mara nyingi akienda hapa na pale akifanya khidma mbalimbali, akijishusha kwa wakubwa, kwa wadogo, mpaka kwa mantilie. Shekhe, nimeona clip moja akila kwa mantilie. Najifunza mengi sana kutoka kwa Sheikh Nurdin Kishki. Mwenyezi Mungu ajaze majazo yaliyokuwa mema, na Mwenyezi Mungu ajalie salama nchi yetu ya Tanzania, na mjalie salama rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Wabillahi tawfiq.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.